Kuchukua Gachagua. Sheria wange withdraw hiyo bond, ningerudishwa ndani. So sheria ya koti lazima uattend. Nilikuwa kotini na zile ziliendelea ya Gachagua kuchukuliwa ziliendelea, na mimi pale kotini nimekuwa na pale maaskari kadhaa na malawyers na majaji. Majaji wamesema ya kwamba siku ya leo yenyewe pia wametii Gachagua ni mwanaume juu kila kitu ilikuwa imesimama. Hata maaskari wameniambia, "Okanga, hata kama mnadharau huyu Gachagua, msichukulie huyu mwanaume rahisi." Leo hakuna kitu inaendelea huku kwetu kotini, kwa sababu serikali ati imekuwa na uoga ya kutoa watu inda waende kotini na warudishwe kwa sababu ya kukuja kwa Gachagua. Na kando na hiyo, mimi nataka niambie serikali ya Ruto, na unajua hata mimi mnajua, wakati nimekaa huku Nairobi sana, nikienda nyumbani wananchi wananipokeanga. So Gachagua pia amekaa Amerika karibu mwezi, ilikuwa pia achukuliwe na watu wake, wafuasi wake. Mimi sikuona hapo ubaya, nimeona magunzi imenunuliwa, watu wamepigwa, watu wameumizwa. But vijana, mimi nataka niambie vijana, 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 msiangalie mia ya leo, angalie maisha ya watoto wenu na muangalie familia yenu. Wengine wanapiga mdomo na wanakaa Korogocho, hata mahali wanakaa hakuna choo. Wengine wanakaa kwa manyumba ya mabati. Vijana, naambia vijana, msitumike vibaya. Hii Kenya ni yetu na Kenya ni kubwa. Wale walikuwa wananyang'anyana masimu, wale walikuwa vijana wamevaa reflector. Vijana, endeni polepole. Gachagua ni kijana wa Mount Kenya, na ile shida iko kwa sisi hizi kabila zingine, Waluhya na Wajaluo, tumekataa kukubali Wakikuyu wameshatupatia, wametupita mileage. Mkikuyu, Mkisii, Muoria. Watu wengine wanasema ati Oria ni watatu hapa Kenya. Ile mali Oria wako nayo hii Kenya, Mluhya hana. Na hii Kenya ukishakuwa na pesa unaweza fanya kitu yoyote. Kama hapa Mount Kenya, tukubali na iishe, tukubaliane ya kwamba Wakikuyu wanajua maana ya uongozi na Mkikuyu hawezi andamana saa hii, lakini 2027 Ruto chuma yake iko motoni. Kura itatoka Mount Kenya kama siaka block, itatoka block. Na sisi tunaambia Matiang'i, Kalonzo, Natembeya, Eugene, mkileta ujinga ati mnaanza kuzozana hapo, tutawatoa manyumba zenyu na tuwachape viboko, kwa sababu nyinyi mmeunda pesa na sisi hatuna. Kaeni chini muelewane. Nimeona Ndegwa Njiru akisema ati Matiang'i ni project. Ningekutusi lakini sitaki ugomvi, sitaki maneno. Ndegwa Njiru, don't repeat nonsense. Kama huna kitu ya kuongea kwa media, nyamaza, sio lazima uongee. Matiang'i is not a project of government. Matiang'i is a kizungu ya hawa ni ngumu kizungu. So mimi nataka niambie Gachagua ameingia na pia leo ama kesho na kesho kutwa, sasa siasa inashika moto. Mwisho nimeona maseneta na wabunge wameambia Amason Kingi na Wetangula waite Ruto parliament. Tunataka Ruto atuambie 150 million, 50 million alipea nani? Seneta mgani huyo aliitisha hizo pesa? Mambo ya kuja kusema ati mnajua, nyinyi wabunge kuna baadhi ya watu mnachukua hongo ndio mpitishe mswada. Ruto, mimi nataka niambie wabunge, kama mtaallow hii kitu Ruto aendelee na hii system, Ruto ametengeneza vita kati yenu na raia. Msipoita Ruto kwa bunge, msionekane ground, mtaenda mbio. Tunataka Ruto akuja atuelezee Ni nani alichukua hongo? Kwa sababu bila kukosea, mimi mwenyewe kama Nuru Okanga, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa deputy president wa hii Kenya na Ruto alikuwa deputy president, mnajua story ya Kimwarer na Arror. Ruto alikula 700 billion na akasema hiyo ni pesa ya chai kwake. Wakati Ruto alikuwa minister wa agriculture wa mahindi, mahindi ilipotea meli karibu 250. Ruto akafutwa kazi na Raila Odinga, Kibaki akamrudisha. So Ruto tumeshajua yeye ndio captain wa corruption na yeye pia ndio captain wa uongo. Tunaomba Afrika mzima, wale mapresident wa Afrika mtengeneze tournament kama hii CHAN inachezwa hapa Kenya. Kama Ruto hana pesa ya registration, mimi nitakuja kuregister kwa sababu hiyo niko sure kikombe inakuja nyumbani. Ruto ndio captain wa uongo, anakuandika kazi, akikuangalia hivi anakupea kazi. Ukiwa na yeye uko na kazi, akishaingia kwa gari ameenda, unaanza kujikuna. So mimi kama I Honorable Nuru Okanga, mimi ni mtu wa one term, na hiyo ni katiba. Murkomen alisema ya kwamba tukisema one term ushikwe, na pia tunaomba ukisema pia two term ushikwe. Kama hutashikwa na polisi, tukushike raia, tukuonyeshe ujinga mahali na kuanga.